Asifiwe. Naamini umekuwa na wakati mwema wa maombi. Amen. Yeah. Nilikwambia unatakiwa uombe. Neno linasema kwenye Injili ya kwamba Yesu alipoenda kuomba na wanafunzi wake pale bustanini kabla hajachukuliwa kwenda kuuawa, aliwaambia kina Petro, hamjaweza kukesha nami angalau lisali moja. Hamjaweza kuomba angalau lisali moja. Kwa hiyo ninatamani sana hii asubuhi kila siku tupate at least kuanzia dakika 50 hadi lisali moja za maombi. Na kweli tumeanza 11:30 na sasa hivi ni saa 12:30. Umepata zaidi ya dakika 50 za maombi. Amen. Na tukipata muda tena mchana unaomba. Tuna kipindi cha lunch hour utaomba. Na leo ni siku ya Jumatatu. Saa 3 mpaka saa 5 tuna kipindi cha ndimi za moto. Masaa mawili ya kunena kwa lugha. Nataka nikwambie ukiomba kwa staili hiyo, uwe na uhakika utamwona Bwana kwa namna ya ajabu. Kuna vitu vinaenda kubadilika kwenye maisha yako. Kuna namna ya kumwabudu Bwana inabadilika. Kuna namna unakutana na breakthrough hata kwenye mambo yako ya kawaida. Kwa sababu gani? Anasema mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ili mema ya nchi yatujie, mema Mungu alokusudia yatujie, ni lazima tumjue sana Mungu. Na tunamjuaje Mungu? Kwa maombi na kwa neno. Amen. Amen. Tunaenda kujifunza neno na tunaendelea na somo letu tuliloanza wiki iliyopita ambalo lina kichwa cha somo kinasema vita vya kiroho vinahitaji uwe na nguvu na utayari wakati wote. Wiki iliyopita tulijifunza siku 4, kwa hiyo tumeshaenda mpaka part 4 na leo tunaenda part ya 5. Tunaenda sehemu ya 5 ya hili somo. Ni somo ambalo sitamani mtu yoyote alikose. Na wewe unayenisikiliza, wape na wengine, wasambazie wengine hii linki ili somo, waambie kuna somo zuri ili hapa, hebu jifunze. Vita nyingi tunazokutana nazo ndio majibu tunayo wakati tunapojifunza ili somo. Nilikwambia nimeandika kitabu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho Unavyomfanya Mkristo Amiliki na Kutawala. Ni kitabu kizuri sana, kinauzwa shilingi 10,000. Unakihitaji, wasiliana nami kupitia 0758 940 388. Tutawasiliana namna ya kukipata hicho kitabu. Amen. Kwa wale wa mikoani, ukiwasiliana nami tutaangalia namna gani unaweza ukaongeza nauli ukapata hicho kitabu kizuri kikakufikia. Vita vya kiroho, huwezi kumiliki na kutawala pasipo kushinda vita vya kiroho. Mume uliye naye, mke uliye naye, huwezi kumiliki ndoa yako, huwezi kuishi ile ndoa Mungu alokusudia pasipo kushinda vita vya kiroho ambavyo adui anavituma kwenye ndoa yako. Biashara ulionayo, huwezi kutoboa katika biashara. Watoto wa mjini wanasema kutoboa. Huwezi kushinda na kuwa na mafanikio pasipo kushinda vita vya kiroho. Wanaofanikiwa aidha wana Mungu au wana adui, na mafanikio ya adui haya sustain kwa muda mrefu. Ni bora umchague Yesu ambaye akikufanikisha anakufanikisha, anakutoa utukufu kwenda utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu. Adui yeye kazi yake anaweza akakupa mafanikio leo ukawa juu, kesho ukajikuta uko chini, huna hata kile, hata kimoja alichokuwa amekupa. Kwa hiyo ninatamani ukipata kile kitabu kitakupa mwanga zaidi, kina silaha zote, na hili somo tunaendelea nalo halitakuwa deep kama kwenye kitabu. Kwa hiyo ukisikia ndani yako, wasiliana nami kupitia namba inayopita hapo kwenye YouTube, hiyo namba niliyosema, au wewe wa redio, wasiliana nasi upate kile kitabu uweze kukisoma, na Mungu atakushindania na atakupigania. Amen. Basi tutaenda tutaangalia. Tuliangalia somo letu lilikuwa lina base kutoka Wafalme wa Kwanza 20:21. Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 20 mstari wa 21 hadi wa 32. Nitasoma haraka haraka. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemedari mahali pao. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari kwa gari, nasi tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao, akafanya kama hivyo. Basi ikawa mwakani Ben-Hadadi akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao, wakatua wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya wanambuzi, bali Washami wakaijaza nchi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 vikapangwa vita. Wana wa Israeli wakawapiga miongoni mwa Washami siku moja watu 100,000 waendao kwa miguu. Lakini waliosalia wakakimbia mpaka Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. Ben-Hadadi naye akakimbia akaingia mjini katika chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 31 anasema watumwa wake wakamwambia, angalia sasa tumesikia ya kuwa wafalme wa nyumba ya Israeli ni wafalme wenye rehema. Tafadhali tuvae magunia viunoni na kwamba vichwani, tumtokee mfalme wa Israeli, labda atatuokoa roho yako. Basi wakajifunga magunia viunoni na kamba vichwani, wakamjia mfalme wa Israeli wakasema, mtumwa wako Ben-Hadadi asema, roho yangu na kusiishi. Akasema, je, yu hai bado ni ndugu yangu yeye? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari ule wa 34, na Ben-Hadadi akamwambia, miji ile baba yangu aliyomnyang'anya baba yako nitairudisha, nami nao utajifanyia njia huko Dameski kama baba yangu alivyoifanya huko Samaria. Ahabu akasema, nami nitakuacha kwa mapatano haya. Akafanya mapatano naye akamwacha. Tusome mstari wa 42, anasema akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia atoke mkononi mwako mtu niliyemweka ili aangamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake na watu wako mahali pa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mistari ukimalizia ule 43 anasema mfalme wa Israeli akaenda nyumbani kwake na moyo mzito mwenye hasira, akaja Samaria. Ni habari ya mfalme Ahabu alipopigana na Ben-Hadadi. Alipigana mara ya kwanza, Ahabu akashinda, mfalme wa Israeli akashinda. Aliposhinda, nabii wa Bwana akaja akamwambia Ahabu, usifikirie umeshinda. Adui yako atakuja mwakani akiwa na nguvu nyingine. Anaenda kujipanga. Na kweli wale walienda kujipanga, wakasema kwamba tumepigana na watu milimani, inaonekana Mungu wao ni wa milimani, tubadilishe eneo la kupigana, tupiganie tambarare. Halo. Nikakwambia adui ukishinda vita moja, anaenda kujipanga tena, atabadilisha hata uwanja wa mapambano. Last time alipigana na wewe kwenye biashara yako ukamshinda, leo anakuja kupigana kwenye ndoa yako. Alipigana na wewe kwenye ndoa yako ukashinda, leo atakuja kupigana kwenye huduma yako. Amepigana na wewe kwenye huduma yako akashinda, atahamia kwa watoto wako. Ndicho hicho ambacho mfalme wa Samaria, mfalme wa Israeli alionywa na nabii akaambiwa ameshinda, watakuja tena kwa njia nyingine. Na kweli walienda wakabadilisha strategies za kupigana, wakabadilisha badala ya kuweka wafalme wakaweka majemedari. Anasema wakaja kikosi kikubwa. Walipokuja kupigana, anasema Ahabu alitoka na kikosi kidogo, lakini kwa sababu Mungu alishamsemesha na alimjaza nguvu, walishinda. Sasa sikia, ukisoma ile habari pale unaona kabisa waliposhinda mara ya pili, Ahabu anamchukua Ben-Hadadi ambaye ni ndo adui yake, Wakarudi wale waliposhindwa, wakarudi wakaenda kuomba msamaha, wakajivalia nguo za magunia, maadui za Ahabu wakavaa nguo za magunia. Ahabu akamwachilia Ben-Hadadi, kwa sababu Ben-Hadadi alimwambiaje, ile miji ambayo baba yako aliiteka mwanzo nitakurudishia. Kwa hiyo kwa mapatano hayo Ahabu akarizika, akamwachia. Mungu akamwambia, huyu nilitaka umwangamize, wewe umemwachia, wewe ndio utaenda kuondoka, utakufa. Na kweli baadaye unaona Ahabu alikuja kufa, ukisoma ile 21 nafikiri, Wafalme wa Kwanza 21. Nini nataka nikwambie kabla sijaenda kwenye kipengele ambacho tunaendelea nacho? Kuna saa vita vya kiroho vinapokuja, unatakiwa umteketeze kabisa adui yako. Mistari niliyosoma. Unatakiwa umteketeze kabisa adui yako. Alikuja mara ya kwanza ukamshinda, akaenda akaandaa vita aina nyingine, wewe ukamshinda tena. Alafu Mungu anataka umpige, umwangamize, wewe unamwachia. Anaweza ikawa ni rafiki yako alikusaliti. Amekusaliti mara ya kwanza, ukamgundua, anarudi mbele yako anaomba msamaha, unarudisha tena ukaribu na yeye. Halo? Mungu anakuambia jitenge naye. Naongea kwa habari ya vita vya kiroho. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia falme na mamlaka na wakuu wa giza. Nikamwambia shetani anapooperate vita against us, shetani anapofanya vita na sisi, hata kuja kama yeye alivyo, anakuja kwa kutumia watu. Anaweza akaja kwenye renki ya kifalme au ya wakuu wa giza, au akaja kwenye jeshi la pepo wabaya, au anaweza akaja kwa njia ya mamlaka. Sasa unatakiwa kujua amekuja kwa sura gani. Nakupa mfano. Amekuja kwa njia ya rafiki yako. Rafiki yako amekubetray, amekusaliti, akafanya 1 2 3, havikukupendeza. Umeumia, umepoteza biashara, umepoteza ajira, umepoteza kitu fulani. Afu anarudi tena mara ya pili anakuambia naomba unisamee. Unapomsamee ni kama Ahabu alimsamee alafu akamwacha akaenda zake. Kuna adui ambaye unatakiwa umwangamize. Kuna adui ambaye hutakiwi kuendeleza mahusiano naye tena. Watu wameumizwa kwa sababu gani? Mtu Mungu alikuonyesha mwanzo huyu mtu sio. Kwa sababu ni rafiki yako umetoka naye mbali, unasema huyu bwana atajirekebisha. Atajirekebisha. Anaporudi mara ya pili anakuharibu kabisa. Kuna watu ambao shetani akishawajaa hutakiwi kuendelea nao. Msamehe, lakini fungua mlango mwambie you can go. Sitaki kukukaribisha tena. Iwe ni kwenye ndoa yako. Kuna watu mliumizwa na marafiki zenu, lakini wamekuja wakaomba misamaha mkaendelea nao. Umemsamehe, msamehe, ondoa kinyongo, ondoa uchungu ndani yako, lakini mweke mbali. Tengeneza ukuta, mwambie Bwana, najenga ukuta wa moto, huyu sitaki aingilie tena nyumba yangu. Ben-Hadadi anamwomba msamaha Ahabu, alafu Ahabu anamwachilia. Mungu anamwambia umemwachilia, ninaenda kukumaliza wewe. Huyu ulitakiwa umwangamize kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea kwa habari ya vita vya kiroho, tunaongea kwa habari ya mauti au maisha, maisha au mauti. Kuna kufa au kuishi. Shetani anapokuja huwa hakuangalii machoni, anakuchoma. Sasa wewe unapoambiwa mpige, unapiga kiasarasara. Ukiambiwa mwangamize, unamwacha, unasema anamuonea huruma. Vita vya kiroho unapoanza kupigana, unaweza ukaletewa hata ni kwenye ndoto ni fulani. Ukiambiwa toboa macho yake, toboa. Usianze kwanza kusema huyu mbona ni ndugu yangu. Wewe mtoboe katika ulimwengu wa roho, mchome. Neno anaambia shimo walilolichimba wataingia wenyewe. Kama amekuchimbia shimo, wewe anakuja anaanza kuvaa magunia, unamwangalia. Ahabu anaambia huyu ulitakiwa umwangamize kabisa. Kama umeonyeshwa, Roho Mtakatifu akamwambia muangamize, angamiza. Wamekuchimbia shimo, Roho Mtakatifu akisema aingie kwenye hilo shimo, mwambie ninakuingiza kwenye shimo ambalo ulinichimbia. Kwa sababu gani? Madhara ambayo atayaachilia kwako usipomaliza ni makubwa kuliko ungemaliza. Wewe fikiria, una shauri la Bwana unatembea nalo, alafu mtu anakuja kucheza, kumess up na hilo shauri la Bwana. Mtu ana mess up na watoto wako, unamchekea chekea, atawaua kesho. Halo, niliwahi kuwa na binti mmoja wa kazi, tukagundua ni mchawi. Tulipogundua ni mchawi, Sasa mimi unajua na ulokole, nikamwombea, naomba naomba aokoke. Na kweli akaokoka. Ameokoka. Sasa mimi nikawa nasema huyu nikimwachilia akienda huko, maana alishapita kwenye nyumba nyingine kafanya uharibifu. Sikio tunamkagua baada ya kugundua na hizo nguvu za giza, tunakagua vitu vyake, tunakuta ana pete, anakuambia hii pete mimi nikivaa na paa. Wakuu wa giza saa nyingine uko nao nyumbani mwako, wachawi na waganga hao. Anasema hii pete nikivaa na kibangili fulani anapaa. Sasa kipindi hicho akawa akilala kitandani, unaweza ukamwamsha hata, yani unamwamsha ni kama maiti, kumbe hayuko hapo. Kwa hiyo kipindi hicho sasa tumeshamwombea, amekubali kuokoka, tumeteketeza vile vitu. Mimi nikawa nataka aendelee tu kubaki pale kwangu kwa sababu kwanza alikuwa ni msichana anayefanya kazi sana, lakini pia nikawa nataka abaki ili abadilike awe mtumishi wa Mungu. Mume wangu aliona katika ulimwengu wa roho sijui, akaniambia sitaki kumuona huyo binti hapa, akawa hamtaki kabisa. Kuna kipindi aliattempt hata kumuua mtoto wetu wa kiume, tuna mtoto wa kiume mmoja. Kwa hiyo mtoto akawa anaugua frequently, tunampeleka hospitali, hata madokta watafute mshipa ili waweze kumchoma sindano, wamwekee drip, hazipatikani. Kilichokuwa kinamuokoa yule mtoto ni maombi. Nakumbuka siku moja nikasema ameshatobolewa tobolewa kila mahali, hapati mshipa. Nikamwambia Bwana Yesu, huyu mtoto ninamleta mikononi mwako. Nikamwambia madaktari, naomba mwache, ninaenda kuomba atapona. Na kweli mtoto akapona. Kumbe kipindi hicho ni yule dada niliyoko naye ndani anataka kumua mtoto. Kwa hiyo ameshakubali kupokea neema ya wokovu, na mimi nikataka kubaki naye. Mume wangu akasema hapana, huyu binti simtaki. Simtaki kabisa. Sitaki kumuona hapa. Mimi nang'ang'ania abaki kwa sababu ninasema akienda kwenye nyumba nyingine atawaua watu. Kwa hiyo aokoke, amjue Yesu. Sasa nilivyoona tunakuwa tunashindwa kuelewana na mume wangu, nikasema hebu ngoja nirudi kwenye maombi. Nirudi kwenye maombi, nimwambie Mungu, je, huyu msichana abaki hapa au ni mimi hisia zangu abaki au aondoke? Kwa sababu kuna uharibifu mkubwa alifanya. Nakumbuka nilikuwa nafuga kuku, akaingia kwenye, ananiambia sasa baada ya kumkamata kwamba yeye ni mchawi. Akaniambia mama, kuku alikuwa anakufa. Yaani walikufa, kuna siku ninaingia kwenye banda kuku 500 wamekufa. Akaniambia mimi ndo niliingia na mamangu mdogo, tukanyonga kuku mmoja, tukasema na hao wengine wafe kama huyu, wakafa wote. Kwa hiyo anakiri, ananiambia nimeua, nimefanya hiki na mtoto nitaka kumua, tulitaka mimi na mama mdogo tumue, lakini mimi nikamwambia mama mdogo tumwache tu, huyu hana hatia. You can imagine, ni mtu umemleta nyumbani mwako. Naongea kwa habari ya vita vya kiroho. Na kuna saa Mungu anakuambia muondoe. Kwa hiyo mimi tunashindana na Mungu, Mungu anasema huyo mtu aondoke. Mimi nasema akiondoka ataharibu sana. Ngoja tuendelee kumwombea ili aendelee kupona. Kama ambavyo Ahabu alimwachilia nani? Ben-Hadadi. Kwa hiyo nilipoingia kwenye maombi sasa, ninasema ya kwamba Mungu, huyu binti akae hapa au aondoke. Baada kama ya siku mbili ya kufanya yale maombi tena, nilifunga kwa mzigo kabisa. Nikaota ndoto. Nikaota ndoto, nimeamka, nimetoka nje nikamkuta anafagia na ile chelewa, yale mafagio ya chelewa yale. Binti akaanza kunigombeza na kunitukana. Afu akaniambia, nitakufanya kitu ambacho wewe na familia yako dunia nzima itajua, Tanzania nzima itajua kwa kitu ambacho nitakifanya kwenye hii familia. Yaani nitafanya kitu ambacho yani kila asikiae, unajua kwenye Biblia inasema kila asikiae sikio litamwasha. Nitafanya kitu ambacho kila asikiae sikio litamwasha. Yaani watasema uovu huu umetokeaje kwenye hii nyumba. Ndugu, ile siku nilivyoamka hivi, nikamuuliza Mungu, ninasema ndoto niliyokupa, najaribu kuonyesha extent ya uovu wa huyu binti ulipo. Wewe unaing'ang'ania uendelee kukaa naye, una kitu kitakuja kutokea ambacho hutaka usahau. Huyu binti aondoke kama mume wako anavyosema. Ninakwambia siku nilikuja tu nikamwambia dada, tunaona hatuwezi kuendelea na wewe, ninakuombea huko na kwenda, Mungu akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakupa mfano kama huu? Vita vya kiroho, kuna saa utatakiwa umwangamize adui yako. Kuna saa utatakiwa uondoe kabisa maashira yake, uyavunje, uyaondoe, ubomoe, ung'oe na uharibu. Sasa usije ukasema mimi nimempiga kidogo, hivyo vingine ukamwonea huruma. Nataka nikwambie utabaki, utambakiza afu atakumaliza. Juzi tulikuwa tunaangalia kwa habari ya falme. Tulikuwa tumeanza kuangalia mfumo wa kivita, mfumo wa vita vya kiroho. Tukaona kwa habari ya Efeso 6:10-16. Leo nataka tuendelee pale. Kuna falme, kuna mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ukirelate na hii habari ya Ben Hadad, ukirelate na hii habari ya Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 21, unaona Ben Hadad alienda kabadilisha vikosi. Sasa leo natamani tuone Wafalme wa Kwanza 20:1. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 20 mstari wa kwanza. Neno linasema Ben Hadadi akakusanya jeshi lake lote, walikuwako wafalme 30. Kumbuka Efeso 6 mstari ule wa 10, 13 pale anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni hatushindani juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Na Ben Hadadi alikuwa amekusanya falme ili waende wakapigane na mfalme Ahabu. Nataka niongee kitu hapa. Vita vya kiroho unapopigana vinapigana kulingana na level uliopo. Ben Hadadi alipoenda kupigana na mfalme Ahabu, Ben Hadadi alikuwa mfalme wa Shamu. Alichukua wafalme wenzie, alichukua watu wenye renki, wenye level inaolingana na yule wanaenda kupigana naye. Alichukua wafalme 30. Hello. Sasa kwa mfano kama wewe uko level ya majeshi ya pepo wabaya, watakaokuja kupigana na wewe ni vijeshi vya pepo wabaya, renki ya chini kabisa. Lakini kama umeshaanza kumjua Mungu ukapanda level ukafika level fulani, wanaweza wakatumwa waganga na wachawi wakapigana na wewe. Ukishinda zitakuja falme. Nilikwambia nikupa mfano kwamba unaota unapigana na ng'ombe mwenye mapembe marefu, sijui simba, sijui chui, sijui tembo, ujue uko kwenye level ya kifalme. Lakini tukisoma Wafalme wa Pili mlango ule wa 17, Wafalme wa Pili mlango wa 17, tunaongelea kwa habari ya mfumo wa vita vya kiroho. Wafalme wa Pili 17 24, 28. Neno linasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Aya na Hamathi na Sevarimu, akaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli, wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru akasema, wale watu wale wa mataifa uliohamisha na kuweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Basi mmoja wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa katika Betheli, akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana. Haleluya. Rabo shanta rabakuria maseke rebosika. Holy Spirit, I need this revelation to be open to people of God. Kanda rabosika. Yes. Nimesema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Hii habari ninaokusomea sasa hivi ni mfalme wa Ashuru. Kipindi hiki tunaita nchi ya Syria. Ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wamehamishwa kutoka Israeli wakapelekwa Babeli au wakapelekwa utumwani Syria na nchi nyingine za jirani. Walipoenda kule, yule mfalme wa Ashuru au mfalme wa Syria ya leo akawachukua watu wake. Nimekusomea hapo kwenye 24. Akawachukua watu kutoka nchi yake, anasema kutoka Babeli, Kutha, Ava, Hamathi na Sevarimu, akawaweka katika miji kule ambako waliwachukua Wayahudi au waliwachukua Israeli wakawapeleka Babeli. Afu wale watu wa kule nchi ile ambayo ni ya uhamishoni wakapelekwa sasa, wakapelekwa kule kwenye nchi ambako waliondolewa wana wa Israeli. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka upate point hapa. Walipoenda kukaa kwenye ile nchi hawa wageni kutoka Babeli, neno linasema, sikia, basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Sikia, hawa wametoka Ashuru, wanaabudu miungu yao ya Ashuru au ya Syria. Wamefika Uyahudi kwenye lile eneo, Wakaendelea kuabudu, wakapeleka tamaduni zao za kutoka Ashuru wakazipeleka Babeli, na wakazipeleka Samaria, wakapeleka Israel. Walikopeleka kule, Mungu aliyemkuta pale hakuendana na miungu yao waliotoka nayo Babeli na Kutha na Ahava na Arva sijui. Kwa hiyo Mungu ambaye ni Mungu Jehova aliyekuwa anatawala lile eneo ambako Israeli waliondoka, akakasirika, akaleta simba. Simba akaanza kuua wale wahamiaji walioletwa. Kwa hiyo nataka uelewe kitu kimoja. Walichokifanya ni nini? Hawa ndugu spiritually walikuwa wanaelewa hivi vitu. Japo walikuwa wamwabudu Mungu Jehova, lakini walikuwa wanajua kuna kitu tumekosea. Wakasema inaonyesha kuna vitu tumekiuka kwenye ile eneo, tufanyeje? Wakamwambia mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru akasema, hawa watu wameenda kule wanaliwa na simba, itakuwa hawajui kawaida ya Mungu aliyoko kwenye lile eneo. Tufanyeje? Tumchukue kuhani mmoja ambaye ni Mwisraeli, ambao tumewatoa kule kwenye nchi yao tukawaleta huku Syria, aende akawafundishe wale wahamiaji kawaida ya Mungu wa lile eneo. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Vita vya kiroho. Unapoenda kwenye eneo lolote, kuna Mungu wa lile eneo, kuna wafalme wa lile eneo. Hey, kuna aidha ni wakuu wa giza au majeshi ya pepo wabaya. Anza kuchunguza eneo unaloishi linamilikiwa na nani. Ukishajua linamilikiwa na nani, shughulika na mmiliki wa hilo eneo. Kuna maeneo ambayo yameachiliwa, let's say mapepo ya uzinzi. Mnajua watu wa Dar es Salaam, kuna mitaa ukipita usiku unakutana na vitu vya ajabu. Unaweza ukasema lile eneo linamilikiwa ni mfalme wa lile eneo, anataka watu wa eneo lile wakae kulingana na anavyotaka. Vita ya kiroho ya eneo lile imeteka watu wakae kiuzinzi uzinzi. Kwa hiyo umeenda na mme wako na mke wako, mmehamia pale, mna ndoa yenu changa, ndoa yenu ina amani kabisa. Mkifika pale, mfalme wa lile eneo ameachilia uzinzi, uwe na uhakika aidha mke wako au mume wako ataanza kuzini. Msipojua namna ya kukamata lile anga, msipojua namna ya kukamata ile ardhi na kuondoa mfalme wa lile eneo, nataka nikwambie, upende usipende, utashangaa mume wako au mke wako ameanza kuzini, mnaanza kupigana vita ambayo haiishi, mwisho wake mnasema tuachane, tukiachana ndio suluhu. Kumbe mmeingia kwenye himaya ambayo imekamatwa na roho ya uzinzi. Haleluya. Unaweza ukaenda eneo ukakuta kumekaa roho ya mauti. Kila kinachofanyika kwenye lile eneo kinakufa. Kama ni biashara itakufa, kama ni ndoa itakufa, kama ni watoto watakufa, kama ni maono yatakufa. Sio mimi, neno linasema walipofika pale Mungu akaachilia simba wakaanza kuwaua. Wakajua kuna kitu tumekosea. Kama tumekosea, tumlete kuhani atuambie kawaida ya Mungu wa ile eneo, tuanze kuabudu, tuanze kumtreat huyu Mungu wa ile eneo kama anavyotaka. Robo sakarabakoria mando robosika. Unaenda kuajiriwa mahali umembeba Mungu wako Jehova. Ukifika pale usipojua kumnyamazisha Mungu aliyeketi kwenye kile kiti unachoenda kuketi, uwe na uhakika tu utapinduliwa. Ukipinduliwa utaondoka, utaanza kulia. Ni lazima ukifika kwenye eneo uanze kujua namna ya yule Mungu wa lile eneo. Ukishajua namna ya Mungu wa lile eneo, umnyamazishe kwa Mungu ambaye umembeba wewe. Ukishamnyamazisha yule Mungu wa lile eneo, ndipo utamiliki na kutawala. Usiende kijingajinga, mtu wa Mungu. Nenda na maarifa ya rohoni. Mungu wa lile eneo anataka labda wewe uwe ni mtu ambaye unaabudu miungu mingine, unaenda kwa waganga na wachawi. Wewe umembeba Jehova, umembeba Bwana Yesu. Ukifika pale, anza kushughulika na lile eneo, shughulika na viti vya enzi, jiweke wakfu. Ukishajiweka wakfu, pindua pindua mamlaka zao, pindua pindua viti vya enzi vilivyokaa pale. Alafu ukishapindua, achilia damu ya Yesu. Ukishaachilia damu ya Yesu, anza kumiliki na kutawala. Mando robo sika. Kuna saa utahitajika kutembea kufanya maombi ya vita, kutembea kufanya maombi ya kuteka kwa njia ya miguu yako. Usione uvivu, acha kuingia kichwa kichwa, mtu wa Mungu. Hata adui mwenyewe anajua kwamba kuna namna ya kufanya ili nimiliki. Huyu mfalme wa Ashuru alijua ya kwamba kuna namna Mungu alile eneo sijamtendea anavyotaka, ni lazima nikae upande wake ili niketi pale. Akamuita kuhani akamfundisha namna ya kukaa pale, na wale simba wakaondoka. Kwa nini sisi watu wa Mungu tunataka tuende mahali tukae kirahisi rahisi tu? Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umekwisha. Natamani Mungu akitupa neema kesho tuendelee. Lakini nachotamani leo, mwambie Mungu kulingana na Wakolosai 1:9, ujazwe maarifa ya mapenzi yake na ufahamu wote wa rohoni. Ujue namna ya kuishi katika ulimwengu huu baada ya kuteka katika ulimwengu wa roho. Ujue namna ya kupigana vita vya rohoni. Watu wengi mitaji yetu imekufa kwa sababu hatukujua namna ya kupigana. Watu wengi ndoa zetu zimekufa kwa sababu hatukujua namna ya kupigana. Watu wengi maono yamekufa kwa sababu hukujua. Karabosika. Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako, tunakushukuru. Asante kwa kusema nasi asubuhi ya leo. Waangalie watoto wako. Wako wanaopita mahali pagumu kwa sababu hawakujua kawaida ya miungu ya eneo waliloko, wakajikuta wameshindwa kupigana vita na kushindwa, wakashindwa, vitu vyao vikafa. Ninaomba Bwana, sawasawa na neno lako Wakolosai 1:9 mpaka 10 na 13, ninaomba wajazwe maarifa ya mapenzi yako. Wajazwe watoto wako maarifa ya mapenzi yako. Ufahamu wa rohoni Bwana uachiliwe, wakajue namna ya kupigana, wakajue namna ya kuteka, wakajue namna ya kumiliki katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia ufahamu wa rohoni wa huyo binti anakotaka kuolewa, ajue kumekaaje, asije akaenda kichwa kichwa. Huyo kaka ajue Bwana, asije akaenda kichwa kichwa, aanze kwanza kuteka katika ulimwengu wa roho ndipo aingie kwenye ile familia. Oh, yuko mfanyabiashara, achilia maarifa ya rohoni, ajue kichosimama kwenye eneo analofanya biashara, apate kumiliki na apate kuteka, angushe ngome na mamlaka za adui ili amiliki na kutawala katika jina la Yesu. Huyo anaenda kwenye hiyo ofisi, achilia maarifa ya rohoni, mando robo sika, ajue namna ya kuteka katika ulimwengu wa roho, mjaze maarifa ya rohoni, ufahamu wa rohoni, oh, apate kujua ili amiliki na kutawala katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Oh, mfalme wa amani, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa kuwa ni Mungu uliye mwaminifu. Tembea nasi katika siku ya leo. Nguvu za giza, falme na mamlaka na wakuu wa giza, majeshi ya pepo na wabaya yasipate kibali mbele zetu, yashindwe kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha na kufunga hizo falme na wakuu wa giza na majeshi yote ya adui, na tunayaseta kuzimu. Tunanyamazisha mamlaka zote za adui kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunamiliki na kutawala in the mighty name of Jesus. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako. Tembea nasi e Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Mwalimu Lydia Mcharo YouTube channel. Nikushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Kama ni mara ya kwanza, subscribe katika channel yangu hii, lakini pia share kwa wengine. Bonyeza kitufe cha kengele ili kila tunapoweka vipindi uweze kuwa notified. Lakini pia kumbuka kupakua application ya radio, online radio box ili uweze kuwa nao kwenye simu yako janja. Ukitaka kutusikiliza kupitia redio ya simu yako, nenda tu search Rehoboth Radio, utatupata. Mungu akubariki sana. Kumbuka siku ya leo saa 3 mpaka saa 5 usiku tuna kipindi kizuri cha Ndimi za Moto. Ni maombi ya kunena kwa lugha kwa masaa mawili. Tunateka kwenye ulimwengu wa roho, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunavuruga vuruga, tunateka, tunaomba, tunajenga nafsi zetu kwa namna ya ajabu. Lakini mchana tutakuwa na kipindi cha lunch hour, na endelea kutufuatilia katika Rehoboth Online Radio kwa vipindi mbalimbali. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema wenye furaha na amani. Shalom.